Nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana at lookuptv. Tuma rafa yako, jina lako, unatutazama kutoka wapi, na tutakuwa tunaisoma arafa hiyo kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Andamana nasi hadi tamati. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amethibitisha uamuzi wa kuruhusu masomo ya sekondari ya msingi, yani junior secondary, kubakia katika shule za msingi zilizoteuliwa ni wa kudumu. Machogu amebaini uamuzi huo umetokana na mapendekezo ya wataalam wa elimu pamoja na maoni ya Wakenya yaliyoungwa mkono JSS kubakia shule za msingi. Henry Tende na maelezo zaidi.
Akifika mbele ya bunge kuelezea utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto chini ya wizara yake, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameondoa sintofahamu iliyogubika kufuzu kwa wanafunzi wa gredi ya sita hadi sekondari ya kadri. Waziri Machogu akithibitisha sasa uamuzi wa mtaala wa sekondari ya kadri kutekelezwa katika shule za msingi ni wa kudumu.
The decision to domicile junior secondary school in primary schools is not a temporary arrangement, Mr. Speaker. The matter has been considered extensively and the decision was made after considering a range of key factors.
Waziri Machogu akibaini msimamo huu ulijiri baada ya jopo kazi la wataalam wa elimu lililoteuliwa na Rais William Ruto pamoja na maoni yaliyokusanywa kutoka kwa Wakenya na washikadau wengine kupendekeza ni bora masomo ya JSS yabakie katika shule za msingi zilizoidhinishwa na serikali.
These classrooms are currently being used to reduce the ever-growing congestion in our secondary schools.
Sababu za msingi ambazo zilipelekea wataalam kuafiki msimamo huo ni pamoja na kuwa umri wa wanafunzi wanaofuzu kutoka gredi ya sita kuelekea sekondari ya kadri ni wakati ya miaka 10 hadi 11, hivyo hawapaswi kwenda shule za sekondari wakiwa na umri huo mdogo. Aidha, wataalam wanahoji katika umri huo mdogo wanafunzi wa sekondari ya kadri au JSS wanahitaji uangalizi wa karibu na wazazi katika kufanikisha ukuaji wao. Vilevile, wanafunzi wa JSS bado wanapitia mabadiliko mengi maishani pamoja na kujifunza mengi, hivyo wanahitaji kutangamana zaidi na jamii. Na hatimaye katika umri wao mdogo, wanafunzi hawa wanahitaji kuwekwa katika mazingira thabiti ya kujengeka kimawazo. Madarasa yaliyojengwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika shule za sekondari kufanikisha CBC sasa yatatumika kuangazia upungufu wa madarasa uliopo kwa sababu ya mpito wa asilimia 100 ya wanafunzi wa msingi.
This financial year, a total of 1.96 billion shillings has been spent for the school feeding program because the remaining period until the expiry of the financial year, we are well taken care of and there will be food in each and every part of these counties.
Aidha, Waziri Machogu amebaini serikali itaendelea na mpango wa chakula kwa shule za maeneo kame nchini. Henry Tende, Look Up TV.